Asante sana kutukaribisha hapa tena. Tulikuwa hapa juzi na baba, na tena leo umetukaribisha hapa kwako. Na Wakristo wenzangu, yangu leo ni kuomba mtuombee siku ya kesho, mtuombee katika taifa letu tuwe na amani. JTM Jesus Teaching Ministry, nimeona ya kwamba mna mafunzo yale Kristo mwenyewe alitufunza.
Amen.
Na Apostle, hii ni mara yangu ya pili, kila wakati nimekuwa hapa najisikia niko pahala patakatifu. Nimeona miujiza hapa mbele ya macho yangu, na najua hapa kwako maombi ukiomba yanaenda direct mbinguni. Na naomba ya kwamba kesho ni siku ya muhimu sana kwa taifa letu. Amongst the greatest teachings of Jesus Christ ni yale mafunzo alitufunza in John chapter 8 verse 32. Na akasema very simply, for the truth shall set you free. Sisi katika taifa hili, as Jesus taught us, value the truth. Na ukweli wa mambo ni kwamba kabla ya tarehe 20 tulipokuja hapa kwa maombi, tulikuwa tumetoa notisi ya maandamano ya amani kwa polisi wetu. Lakini tuko na jamaa anaitwa Bungei aliyedanganya taifa akasema hatukutoa notisi, na kwa hivyo akaharamisha mkutano wetu wa tarehe 20. Bungei, Wakenya wawili walipoteza maisha yao sababu ya uongo wa Bungei. Wakenya wengi walipata majeraha, wengi walipigwa teargas, wengi wakaumizwa sababu ya uongo wa polisi. Na sisi kama wanaazimio tulikuwa tumepeana notisi kwa polisi. Ndio sababu tumesema we will not give the Kenya police any excuse to injure Kenyans, to kill Kenyans or to maim any Kenyan. Tulikuwa na kikao rasmi cha Azimio na tukaamua tupeane notisi ya kutosha, na tulitumwa na Azimio leadership, tulikuwa watu wanne siku ya Jumatano wiki hii, mimi nikiwa kiongozi wa chama cha DAP Kenya, ndugu wajackoyah akiwa kiongozi wa Roots Party, Bwana Wycliffe Ambetsa Oparanya akiwa deputy party leader wa ODM, lakini pia ni mwenyekiti wa NEC yetu ya Azimio, Kioni akiwa secretary general wa chama cha Jubilee. Tulienda makao makuu ya polisi hapa Nairobi kwa Bwana Bungei, tukampa notice ya over 5 days ya kwamba siku ya kesho tutakuwa na maandamano ya amani hapa Nairobi na miji mingine ya Kenya. Leo nataka niseme kwa nyumba ya Mungu ya kwamba we have complied with the law. And the law that is supreme in this country is our constitution. Article 37 yatupa sisi haki kama Wakenya kuweza kufanya maandamano haya. Lakini tunapeana notisi kwa polisi tu ili polisi waje walinde usalama. Kazi yao ni kuescort mkifanya maandamano. Lakini kufanya maandamano ni haki yenu ya kikatiba. It does not depend on the generosity of Bwana Bungei ama IG Koome ama Bwana Ruto ama Bwana Gachagua. Ni haki yenu ya kikatiba. Tunaelewana jamani?
Yes.
Kwa hivyo kesho we have complied with the law. Tuombe Wakenya mjitokeze kwa amani, tufanye maandamano, na kuna sababu ya haya maandamano. Afrika Kusini kumekuwa na maandamano, na maandamano yao wana sababu, mambo ya blackout, mambo ya stima tu na ufisadi. Ufaransa wanafanya maandamano sababu wamekasirishwa na serikali yao ya Ufaransa kubadilisha ile sheria ya watu kustaafu. Just retirement, one issue.
France is on fire, watu wanafanya maandamano kule. Israel kuna mabadiliko ya kimabavu na serikali ya Bwana Netanyahu kuweza kutoa mamlaka ya ile koti kuu. Kuna maandamano yanaendelea na Waisraeli wana sababu ya kuandamana. Lakini sisi wa Kenya tuna sababu ama hatuna sababu? Tuna sababu ama hatuna sababu? Sisi tuna sababu. Sababu hapa katika kanisa hili, baada ya sisi kuomba kwenda nyumbani, naamini kuna familia hata hawajui lunch leo watakula nini. Kweli si kweli? Hata jana labda kuna wale walilala njaa. Kweli si kweli? Bei ya unga imepanda, sukari, kila kitu imepanda. Na serikali hii iliahidi ya kwamba watapunguza bei ya unga na vyakula. Wamepunguza kweli? So tuna sababu kuandamana kesho kuambia Bwana Ruto bei ya unga ifanye nini? Bei ya stima ifanye nini? Ni haki yenu. Hatufanyi hii sababu ya Raila Odinga, ni sababu ya ninyi wa Kenya wenzetu. Tuko pamoja jamani? Tuna sababu Bwana Ruto akibadilisha IEBC, alete Chebukati wengine, kutakuwa na shida 2027. Na hiyo shida ilikuwa 2007 wakati tulipoteza imani na IEBC. Waswahili wanasema usipoziba ufa utajenga nini? Ukuta. Sisi tunaandamana kesho kuziba ufa, kuzuia mauti yatakayokuja 2027. If Ruto gets his way kimabavu, aunde a William Ruto Commission. Sisi sio wazimu. We are doing this for Kenya. We are doing this in defense of democracy. We have every right. Ana Bwana Bungei, IG Koome, tumewapa notisi kesho tunafanya maandamano Nairobi na Kenya nzima. Tutatembea pamoja jamani? Tutatembea pamoja. Tupiganie haki. Nione mikono wangapi wanasema tutatembea na baba kesho. Sasa nilete Profesa Wajackoyah aweze kuwasalimu, ndio tulete baba na mama. Profesa.